Hii ni kwa wale watu ambao hatuwataki kwa Men Conference 2020. Number one.
Number one, wale ambao wanatembea na tisu hatuwataki,
Kabisa. Number two, yule mwanaume ambaye anatumia towel. Mwanaume kamili ni kwenda bafu unajitingisha kama bata na unatoka.
Unakwenda kwa nyumba. Number three, kama uko na demu mmoja, tafadhali hatukutaki,
Kabisa. Number four, kama we ni mwanaume umewekwa na sugar mami, kaa kwenyu, kaa na huyo mama, hatukutaki.
Kaa naye kabisa. Number four, hatutawaacha, hatutawabembelezi. Kama uko na umama mingi, hatukutaki, kwenda kaa na mama yako.
Kabisa kabisa. Tena yule mwanaume ambaye anatembea na handkerchief, mwanaume kamili ni kupanguza mapua na mkono.
Anasonga. Number four, wale wanaume na wanawake wanapenda soaps na wale wanaume wanapenda Na soap opera.
Soap opera. Eh, hii vipindi ya wazungu hii soap opera.
Alafu penda wazungu wala wanapenda TV, hatuwataki hata nyinyi.
Ingine, kama wewe ni mwanaume umefikisha miaka ya ID na bado uko kwenyu, usijaribu kukuja, kaa kwenyu.
Na kama wewe ni mwanaume wa kutuma fare, tumezoea kutuma fare hii mwaka. Hii mwaka hatutumi fare. Kama una mwanaume wa kutuma fare, kaa na mama yako.
Asitume.
Eh, usitume.
Ama namna gani hiyo?
Ndio.
Ingine, we ni mwanaume kamili, unatembea kwa barabara unanyonya lollipop, unamumunya lollipop.
Kimwanaume cha miaka 18.
Eh, na nane na ID. Usikuje.
Kaa na mama yako.
Kabisa.
Mwanaume mzima na mwisho kabisa anatembea na kula maembe kwa barabara, anamumunya ile kitu iko ndani, hata usikuje.
Ingine, we ni mwanaume kamili, umealikwa bash, unakataa, unakaa kwa nyumba. Kaa kwa nyumba kabisa, hatukutaki.
Sasa niulize, na wewe mwanaume unasemaje?
Tuache kierere ya sota ndugu.